Katika ibada ABC Kalawani, Mchungaji Daniel Mutua akaongoza mahubiri. Ujumbe ukawa kushukuru kwa kila jambo tunaloomba baada ya kujibiwa na Muumba.
Akirukaruka kama mtu alikuwa ametengwa na jamaa wake, naona akikimbia hadi akawaambia, mimi huyu nimerudi, ni mzima. Haleluya! Lakini mmoja akakumbuka hili tunalojifundisha, kurudi kushukuru. Na ajabu, alikuwa ni mgeni, akaenda akaanguka miguuni pa Yesu, akamwambia asante. Haleluya! Akashukuru kwa lile ambalo alikuwa ametendewa. Na ndiposa unaona Yesu anauliza, si mlikuwa 10, wale kenda wa wapi?
Na kuwa tusijiridhi tunapoinuliwa na Mungu, na badala yake tuzidi kunyenyekea, kwani ajiridhie ushushwa.
Mara ngapi umeenda mbele zake Mungu ukimwagiza akutendee jambo? Na hata katika maombi yote ambayo tunaomba, wengi tunamalizia, ukinitendea nitafanya nini? Nitakushukuru. Katika maombi yote, hata watu wengine wakija mbele, hata hapa mahali tuliko, hata wakija kwa mchungaji, mchungaji niombee, na Mungu akifanya hili nitaweza kufanya nini? Kumshukuru. Lakini wale wanaokumbuka ni wangapi? Wachache mno. Kuna jambo moja ninalojua vizuri kwa Wakristo na watu wengi. Wakati uko na tatizo na wengine wako hivyo, Mkristo wakati anataabika, wengine huwa waaminifu sana kwa maombi, wengine hata kwa kanisa hawakosi, wengine wanaingia hata wanakuwa na namba za mchungaji, unapata simu ya mchungaji karibu kila siku anapigiwa. Lakini ni wangapi wakati ameinuliwa unapata mchungaji, yeye niombee, mimi nataka kufanya hili, mchungaji ombea familia yangu, ombea hawa, ombea watoto. Na hata wengine.
Akaonya dhidi ya msimu wa kisiasa, wengi wajibidiishe kukwepa vurugu, kwani siasa ni za muda.
Na kuna jambo moja nataka kuomba kanisa, tuombee nchi yetu, na sana sana wakati kama huu, na wanasiasa na wakija wakitugonganisha. Imagine unapewa shilingi 50 unaanza kuchukia jirani yako, na huyo jirani utakaa naye miaka mingi. Haleluya, amen. Na kanisa ndilo mfano. Badala usimame katika mwanya, mchungaji kama mimi ninakusanya kanisa kama hili, ninawadanganya, ninaingia katika siasa, ninasahau ile kazi Mungu aliyoniitia. Nilikuwa naongea na wanasiasa, nasema nao wakiinuliwa, unapata hawezi wakakumbuka nani. Ningewaomba hata ningekusanyiwa hapa niwaambie, na mkikaa na watu mkumbuke hao watu ni wa Mungu. Na by the way, unaweza pata wewe ni wa mrengo fulani, huyu mwingine ni wa mwingine, lakini sote tu watu wa Mungu.
Akahimiza kila mja alivyo na historia ya mwanzo mdogo asije kasahau alikokombolewa na muumba wake, kwani tumo safarini ya kurithi ufalme.
Nimeongea kuhusu wanarika, tunaendelea kuwaombea Mungu awainue, wakienda university, wakipata kazi, wao wanakuja kama wenzetu hapa ambao wanakuja, tunawaambia saidia kazi, wanasimama kwa kazi ya Mungu. Wengine unapata ukitengeneza wall ya WhatsApp ya kanisa, hata haoni maana ya masikini. Haleluya. Na wengine wanasahau hata wazazi. Imagine huyo mzazi mahali alikokutoa ili siku moja umsaidie, na ukipata hata huyo mzazi, na wengine wanaenda.
Quinton Musyoka, Undugu TV.